Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam, Tanzania. Sauti ya Dizo Click, Instagram, Facebook, Twitter na TikTok pia. 0756028371, hiyo ni kodi ya Telegram na WhatsApp. Sasa tunakwenda kuangalia yale yaliyopewa kipaumbele katika stori za kimichezo. Tuna gazeti la Sport Extra, gazeti la Mzalendo, pia kuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanaspoti kitaifa, wao wanasema kwamba jeuri ya Mayele hii hapa, Yanga yaendeleza rekodi mechi 21 bila kupoteza. Habari nyingine inasema kwamba Simba Mbeya itashangaza, kilichomponza Morrison hiki hapa. Habari nyingine inasema kwamba Boko Chama iko hivi. Pana habari nyingine ambayo inazungumzia shabiki asiyeona aibua mapya. Habari nyingine inasema kwamba ni live na kikeke kutoka ya Q ni fainali ya kipekee AFCON leo. Hizi habari ambazo zimekuwa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Pana takwimu za Yanga versus Mbeya City hapa inaonyesha kwamba mashuti yaliyolenga lango kwa Yanga yalikuwa 6 na Mbeya City ilikuwa ni shuti moja. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti. Kimataifa wao wanasema kwamba kuna mtu atalia, Klopp atuma meseji ya onyo kwa Salah na Mane. Leo ni fainali ya kombe la AFCON. Kwa hiyo Salah na Klopp wametumiwa message na kocha wao. Na kiliweka kando gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Sport Extra Jumapili. Sport Extra Jumapili wao wanasema ni uhondo tu. Habari ambazo zimepewa kipaumbele wanasema kwamba Sakho na Bwalya waundiwa zengwe CAF, Simba wafichua jambo. Habari nyingine anasema kwamba Nabi amchomoa Kaseke Yanga, Nabi amchomoa Kaseke Yanga. Habari nyingine inasema kwamba Chama apewa dakika 270 Simba. Habari nyingine inasema kwamba beki amvuruga Nabi, beki amvuruga Nabi. Yanga yabanwa na Mbeya City bado inatesa kileleni. Habari za kimataifa ndani ya Sport Extra anasema kwamba Chelsea West Ham za penya FA. Habari nyingine inasema kwamba Antonio Rudiger aichomolea Chelsea. Habari nyingine inasema kwamba Pique ampa ushauri Haaland. Hizi ni habari za kimataifa katika gazeti la Sport Extra Jumapili. Nikiweka kando gazeti la Sport Extra Jumapili na kamata gazeti la Mzalendo. Gazeti la Mzalendo wanasema kwamba Alikiba Sholomwamba Hamadai waiteka Mara. Alikiba Sholomwamba Hamadai waiteka Mara ni habari ambazo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mzalendo. Habari nyingine inasema kwamba Simba Sport Club Mbeya Kwanza mzigoni leo. Habari nyingine inasema kwamba Senegal Misri mshike mshike, Mane Salah ni vita. Nikiweka kando gazeti la Mzalendo, kamata gazeti la Mwananchi, tazama zile habari ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za michezo. Mwananchi wanasema ni Salah au Mane Afrika. Habari nyingine inasema kwamba Simba yajinoa kwa Mbeya Kwanza. Ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi, nikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii Jumapili katika habari za michezo wanasema kwamba Nabi asema Yanga mambo bado. Nabi asema Yanga mambo bado. Habari nyingine inasema kwamba Simba yaiwinda Mbeya Kwanza ni katika mchezo wa leo unaotazamiwa kuwa na upinzani mkali, wekundu wa Msimbazi wakipanga kuondoka na pointi zote tatu. Jipatie nakala yako ya Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kupata zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Mane anasema tunataka ubingwa AFCON kwa akili ya kocha. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za michezo gazeti la Nipashe. Sauti ya Dizo Click, Dizo Instagram, Dizo Facebook na Twitter pia na TikTok natumia Dizo Click. 07560283 7 malizia na moja. Hii ni kodi ya WhatsApp na Telegram. Nakutakia Februari njema ya leo Jumapili Februari 6 ikawe njema kwako na bye bye.